If we want to unlock the post harvest loss, lazima wakulima wawe na small small equipment ambazo wanaweza wakazitumia at the rural level. Sasa hii ndio jambo ambalo tuliongea na profesa na mimi nikasema kwamba okay, vocational training, to train watu ufundi garage, to train watu udereva, to train watu upishi, to train watu nini, lakini where 65% to 70% of population imekuwa imeajiriwa. Sisi MATI kule wizarani, kwetu wizarani tuna train watu certificate na diploma za mambo ya extension services, tunawaandaa kuwa maafisa kilimo. How can we work together? Tuna irrigation. How are we training these farmers or smallholder people on the vocation? Kwa sababu naamini vocation also is part of that. Kwamba watu kufunga, mfano sisi tumechimba visima, tunaendelea kuchimba visima, tunachimba visima. Ifike mahali kwamba the government tunakwambia tumekuchimbia kisima, vifaa vya kuweka kwenye irrigation hivi hapa, jiwekee mwenyewe. Awe na huo uwezo kuliko mimi kutafuta mkandarasi tena kwenda kwenye budget ya kumwambia bwana, hebu mwekee huyu infrastructure development. Mnaweza mkadesign kwenye horticulture mfanye nini, mtengeneze vifaa gani ambavyo yeye anajua wakulima wake wanataka kwenye hizi World Resource Center, mfano ile ya Rungwe tuitumieje kutrain wakulima, kutrain kwa sababu the component ya cost tutakayokuwa nayo ni trainers kuwepo pale, si ndio? Lakini wakulima si wako pale kutengeneza zile courses. Nyinyi wenyewe mnasema kwamba okay, kwa hili zao I think on this component, kwa ile inayohitaji kilimo atakuja mwalimu wa kilimo. Yani lazima tuweze kufanya interlocking ya hizi responsibility tulizonazo.
Leo tumekuwa na kikao kizuri na viongozi wa Wizara ya Kilimo, hususan Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu pamoja na baadhi ya wakurugenzi, ambapo tumeongelea masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo katika sekta zetu, katika sekta ya kilimo, kwa sababu ni masuala ya muhimu, na sekta hii ya kilimo ina mambo mengi ambayo sisi kama VETA tunaweza tukashirikiana nao na tukafanya kazi ambazo zinahitajika katika sekta hiyo, hususan kwa wakulima wetu, wakulima ambao wako katika kila eneo, wakulima ambao mara nyingi wanahitaji vifaa, zana za kufanyia kazi, wakulima ambao wakati mwingine wanahitaji namna ya kutunza mazao yao baada ya kuyavuna, wakulima ambao wanahitaji pia kufanya kazi ambazo zina ujuzi, kwa sababu kilimo ni ujuzi pia. Kilimo ni biashara kama tunavyosema, na biashara yoyote ambayo unahitaji kuifanya lazima iwe ni biashara ambayo inafanywa pia katika ujuzi ambao ni stahiki, na ujuzi ambao unaweza kumsaidia mtu kupata kipato na kipato kile akitumia katika maendeleo yake. Ujuzi unaohitajika huko umsaidie kupata kazi, kufanya kazi, kwa sababu ndio eneo la kazi ama occupation yake, ndio eneo la trade ama sanaa ama study zake, lakini ndio eneo ambalo watu wengi wanaliangalia kwa karibu, kwa sababu mazao yakitoka vizuri basi yataingia sokoni, na soko ni pamoja na soko la ndani, lakini soko la kimataifa pia, kwa sababu masoko haya yanabeba vitu vingi vinavyotokana na mazao yetu. Sasa leo tumejadili haya mambo kwa kina sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu wake kwa sababu wametupatia maeneo mbalimbali ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi, mengine kwa haraka sana, mengine kwa muda wa kati, lakini na mengine kwa muda mrefu. Makubwa katika haya aliyoyasema ni mechanization. Namna gani tunaweza tukafanya vifaa vyetu tulivyonavyo ama tukatengeneza vifaa ambavyo vinaweza kumsaidia mkulima. Lakini lingine amezungumzia kuhusu utunzaji wa mazao. Namna gani tunaweza kuwasaidia wananchi kutunza mazao yao wanapoyavuna yaweze kukaa na kupata uhai hadi pale yanapofika katika soko ambalo linatarajiwa. Lakini la tatu ni katika maeneo mbalimbali ya ushirikiano katika kufundisha wakulima, kuwapa ujuzi wakulima ili waweze kufikia malengo yao kadri walivyojiwekea. Sasa haya ni mambo ambayo tutaenda kuyafanyia kazi na tumeelekezwa kuyafanyia kazi kwa haraka, na yatakapokamilika basi tumrudishie mrejesho Waziri pamoja na katibu mkuu wake ili tuende kwa namna inavyostahili.
Leo tulikuwa na kikao pamoja na Wizara ya Kilimo ambapo kikao hiki kilikuwa kikiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe pamoja na Katibu Mkuu Bwana Gerald Mweli, na nia ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba ni namna gani VETA tukiwa na jukumu la kuwa watoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini tunawezaje kusaidia hii sekta ya kilimo katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta wakulima au wale ambao wanaokuwepo katika shughuli hizi za kilimo. Na katika kuweza kujadiliana imeonekana kwamba yapo maeneo ambayo yana changamoto na changamoto hizo zinahitaji mkulima kuweza kusaidiwa na kuweza kuwa aidha na vifaa au kuwa na ujuzi au kuwa na uwezo wa kuweza kufanya kilimo kilicho bora na mwisho wa siku kuweza kunufaika na mazao ambayo anakuwa ameyapata na kuweza pia kumwezesha kupata manufaa ya kilimo kile kupitia biashara zile anazozifanya katika mazao hayo. Na ukijaribu kutizama kwa sisi VETA tunayo maeneo ambayo tunatoa elimu na ujuzi katika shughuli nzima ya sekta hii ya kilimo, na yale maeneo yameonekana kwamba bado ni machache na yanahitajika kuongezwa wigo kwa kwetu sisi VETA kuweza kusaidia yule mkulima kuweza kufaidika na fursa hii ya kilimo ambacho kinafanyika na hapa nchini. Na kama tunavyotambua ni kwamba kilimo ni sekta ambayo inaajiri takribani asilimia 70, 65 hadi 70 ya wananchi wa taifa letu. Na hivyo ni eneo ambalo tunatakiwa kama VETA kuhakikisha kwamba tunatoa ujuzi ule unaotakiwa ili wananchi waweze kuona fursa hii na kuweza kuongeza ajira katika eneo letu hili la utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi. Na kama ilivyoelezwa ni kwamba Mheshimiwa Waziri ana matarajio makubwa sana na kuona kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuviwasaidia wakulima kuanzia kwenye eneo la kilimo mpaka kwenye eneo lile baada ya kuvuna, baada ya uvunaji na namna ya kuongeza thamani yale mavuno ambayo wao mazao ambao wameweza kuyapata. Na yapo maeneo mengi ambayo tumeonyeshwa kama VETA kuona ni namna gani tunaweza kusaidia sekta hii ya kilimo, hususan katika maeneo ya kuwasaidia wakulima kule katika kilimo chao, katika uvunaji, vifaa vya uvunaji, vifaa vya kuweza kutunza mazao na matunda, lakini pia na vifaa vya kuweza kuwezesha biashara hii ya kilimo kuweza kufanyika katika maeneo mbalimbali. Kwetu sisi VETA tumepokea swala hilo na tunaenda kutekeleza na tunaenda kuweka mifumo bora pamoja na wenzetu wa COPRA ambao ni mamlaka inayosimamia masuala ya mazao mbalimbali, na tunaenda kutengeneza kitu ambacho kitasaidia wakulima katika mwaka ujao wa fedha, lakini na miaka inayokuja, ili waweze kuwa na fursa na kupata fursa bora katika kilimo wanachokifanya. Kwa sisi VETA tuko tayari na tunaamini tunaenda kufanya pia maeneo mengine kwa kusimamiwa na bodi yetu ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ikisimamiwa na Profesa Sifuni Mchome, ambaye sasa amekuwa na maono ya kuona kwamba ni namna gani VETA tuna uwezo wa kusaidia taifa letu katika sekta mbalimbali, sio tu ya kilimo na hizo sekta nyingine ambazo tunatakiwa pia kwenda na kuona ni namna gani tunaenda kuwa chachu ya kuweza kusaidia kuamsha hizo sekta na kuweza wananchi kuona fursa na kuzitumia fursa hizo.